Na mtazamaji wa Nakivona Media, karibuni Sports News. Hapa ni Nakivona Media. Mchezo milioni kwake kupata na kuhabarika kweli kweli. Mchome, tumeona jana Buba Jammeh mechi yake ya kwanza amefunga magoli mawili. Unaona ni taa ya kijani kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah, Buba wanamuita risasi. Spidi iko pale, confidence nimeiona iko pale, lakini pia mazingira ya kuconvert nafasi kwa goli iko pale kwa Buba Jammeh. Fantastic player. Brother, si jambo jepesi mechi ya kwanza haijalishi unacheza na timu gani, kwa sababu nimeona wengi wakizungumza anasifiwa, lakini anacheza timu gani?
Yes.
Yeah, amefanya kazi yake, kwa sababu hata hawa ambao tunazungumza ni wepesi, kuna wachezaji wameshindwa kufanya hicho ambacho walipaswa kukifanya, lakini Buba amefanikiwa kuweka kambani goli mbili.
Wameshindwa kufanya vile, yes.
Ukizungumza ni taa ya kijani kuelekea mechi ya dabi, nitasema no. Kwa sababu gani? Tunajua ukubwa wa dabi, tunajua mazingira ya dabi na vitu vingine. Sisi tuna ligi yetu kivyetu vyetu.
Vyetu vyetu, yes.
Mazingira hayo ndio yananifanya mimi nisikubali, lakini pia wanaomsifia zaidi pia niwaambie wasiendelee zaidi, kwa sababu ameonesha, lakini kinachohitajika ni muendelezo, kwa sababu unaweza ukafanya vizuri, wengi wakasema labda umebahatisha.
Wasimalize maneno.
Nixon leo umeamka vizuri, umetangaza vizuri, Mchome umeamka vizuri, ukachambua vizuri, lakini tunataka consistency, yani muendelezo wako wa kufanya kile ambacho wanachokifanya ili tukuweke pale kwenye ile nafasi ambayo tunatamani kukuweka, kwa sababu nazungumza haya nikiwa na ushahidi. Kwa mfano pale pale Young Africa kuna ambao msimu huu huu walianza vizuri, lakini hivi sasa hawazungumzwi, wengine wakizungumza wapewe muda, akiwemo kijana kutoka Uganda, Starboy,
Starboy.
anaitwa nani? Starboy Alan Okello alianza vizuri mechi ya kwanza, lakini sasa hivi tunamuona licha ya kwamba kinachozungumzwa ni namna anavyotumika, lakini mchezaji mzuri anaonekana anafanya kazi nzuri, lakini pia tunajua aina ya mashabiki tulionao.
Alan Okello.
Kitu cha kwanza ni namba, kitu cha pili ni yale zile udambu udambu, wanapenda kwelikweli kuona hivyo vitu vinafanywa na vinatokea. So ni mchezaji mzuri, lakini ukiniuliza kuhusu mitaa ya kijani kuelekea dabi, nitasema hapana, bado tunakuwa tumpe muda Buba, huenda akafanya vizuri kama atakuwa na mwendelezo hiki ambacho amekifanya katika mechi iliyopita.
Naam, umemzungumzia vizuri kweli kweli kwa namna ambavyo mchezo jana amecheza na kufunga. Kiuchezaji wake, namna ambavyo anacheza na wachezaji wengine ambao wako kwenye klabu ya Yanga na namba ile ambayo yeye anacheza umeiona jana.
Ndio. Ndio.
Unadhani ataingia kwenye kikosi moja kwa moja cha Yanga au apewe muda zaidi wa kumtazama?
Ukiangalia kwenye kikosi Buba ni winga natural kiasili, lakini pia ukitazama namna ambavyo Yanga wanacheza, Pacome amekuwa akitumika pembeni, Max anatumika pembeni mara kadhaa na Alan Okello anakuwa na switch moja akicheza namba 10 moja pembeni, lakini pia tunajua Clement Mzize naye amerejea na ni mchezaji ambaye anajua nini mashabiki wanataka. Clement anajua nini ni kocha anakitaka, kwa sababu tumemuona akiwa na makocha mbalimbali na tumeona kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya. Kuingia moja kwa moja kwenye kikosi kwa kutathmini ya mechi moja, Nixon, utakuwa umenipa mzigo mkubwa kwelikweli kukuambia kwamba anaingia au la. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa ambao wanacheza. Tunaona kazi ambayo anaifanya Alan Okello. Si mchezaji hatari zaidi kwa maana ya akitokea pembeni, licha ya kwamba na enjoy nikimwona akicheza shimoni kama namba 10, tushawahi kulizungumza hilo. Lakini natamani pia kuona work rate ya Buba, namna ambavyo anarudi chini kupora mipira na kusogea juu, kitu ambacho anakifanya kwa kiasi kikubwa Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio.
Pengine inamtengenezea mazingira ya mwalimu Pedro Goncalves kuwa na more option kwenye bench. Kwa maana gani? Yupo Buba, yupo Clement Mzize, yupo Pacome Peodoh, Alan Okello. Anaamua nani anacheza pembeni na nani anacheza shimoni kutokana na mahitaji ya mechi. Pengine kutokana na mahitaji ya mechi huenda tukamwona Buba akiwa anatumika zaidi kwa kile ambacho amekionyesha. Kwangu mimi kimenivutia zaidi kwa sababu kuwa na wingo wa namna ile ni kimbio, kwa sababu ukitazama aina ya mabeki wengi wa ligi kuu spidi ni kikwazo, na ndio maana msimu wa Yanga ambao wako na Tuisila Kisinda na Jesus Ducapel Moloko walikuwa wakipata zaidi nafasi, yani wamekuwa wakikimbia zaidi. Changamoto tu wale watu ilikuwa ni end product, cross zao zilikuwa na maana, vipas hazikuwa za maana na vitu vingine, lakini ile namna ya kumtoka mtu na kwenda sehemu ambayo anaweza akafanya jambo walikuwa wakifanikiwa zaidi. Kwa hiyo kwa Buba anaweza akatengeneza hayo mazingira ya kuingia kwenye kikosi, Lakini moja kwa moja mimi nisimuingize kwenye kikosi, niseme tu kwamba mwalimu ndiyo mwenye kutazama mahitaji ya mechi husika yanamhitaji nani ili aweze kufanya kile ambacho atakuwa kukifanya kutokana na mechi yenyewe.
Naam, mimi nikushukuru.
Asante Nixon.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchome, mchambuzi wa masuala ya michezo, burudani hapa nyumbani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mimi naitwa Nixon Mwageni, mzee wa Record. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare. Ni jambo la msingi kweli. Lakini pia endelea kutembelea mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, kote huko kufahamika kama Nakivona_media. Nyuma.